Alikuwa mfanyakazi wa shirika la reli Tanzania TRC Jonas Afumwisye amesema sakata lake la kufukuzwa kazi na shirika hilo amelikabidhi kwa mwanasheria wake Peter Kibatala kwa ajili ya taratibu za kukata rufaa ndani ya siku 45.
Ibada ya kuwa.
Barua ya kufukuzwa kwake kazi ilianza kusambaa mtandaoni Agosti 22 mwaka huu, ikionyesha kuwa imesainiwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa, huku kosa likitajwa ni kukiuka kanuni za utumishi wa umma. Mpaka na kutwa na mkasa huo, Afumwisye alikuwa meneja wa kanda ya Dar es Salaam, huku habari zaidi zikieleza kuwa anadaiwa kukosoa utaratibu wa makato ya tozo na miamala, na tayari shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limeanza kulifanyia kazi suala hilo.
Ni kweli juzi tarehe 22 nilipokea barua ya kuachishwa kazi kufuatia tuhuma mbalimbali ambazo zimeelezewa kwa ajili ya kutokana na matumizi mabaya ya mitandao. Kwa sasa ninachoweza kusema tu ni kwamba ni kweli nimeachishwa kazi, lakini kinachoendelea sasa ni kwamba hili swala liko mikononi mwa wakili wangu Bwana Peter Kibatala. Tunachokifuata sasa hivi ni kukata rufaa kama ambavyo barua yenyewe imenitaka na kunipa uhuru kwamba ndani ya siku 45 ninaweza kukata rufaa. Imani yangu ni kwamba serikali imesikia na ni sikivu, watanisaidia katika jambo hili. Kwa hiyo chochote ambacho kinachoendelea sasa nimekiacha mikononi kwa wakili wangu Bwana Peter Kibatala. Yeye ndo atakuwa anatoa kila kitu kinachohusiana na hili shauri langu. Asanteni sana. Kuhusu kinachoendelea mitandaoni, mimi mwenyewe nimepigwa na butwa kwa sababu ulikuwa ni muda mfupi sana tangu nimepata ile barua. Ghafla nashangaa watu wananipigia simu nini nini. The way ilivyo trend mitandaoni, mpaka kwanza mimi mwenyewe mpaka leo sielewi ni nani ambaye alikuwa ameposti kile kitu. Ni kimenishangaza. Lakini ndio hivyo, ndio teknolojia sasa, dunia imekwenda hivyo. Kwa sasa sina cha kusema zaidi. Ni
Hapa studio tuna mgeni, huyu ni Edson Kilatu, mwanasheria wa Mahakama Kuu, na atupatie angalau utaratibu wa hali ya mambo unavyopaswa kuwa. Edson, hebu tueleze, mtumishi wa umma kwa mfano huyu meneja Afumwisye,
Yeah.
utaratibu ukoje ili kumfukuza kazi,
Taratibu za
lakini kwa kuangalia mwenendo wa makosa yanayofanana na haya, maanake usije ikawa mambo mengi namna ile. Naam,
Ndio. Kwa taratibu za kawaida kwenye utumishi wa umma ni kwamba inavyotokea mtu ametuhumiwa, kwa sababu hizo ni tuhuma, kwamba ametuhumiwa kukiuka taratibu au ile mwongozo wa nidhamu wa utumishi wa umma, anafikishwa kwenye mamlaka yake ya nidhamu. Kwanza anakuwa ameandikiwa barua kujulishwa hiyo tuhuma ambayo anatuhumiwa nayo, lakini baada ya kuwa amepewa nafasi labda ya kujieleza, labda barua, baada hapo atafikishwa, kama hiyo ikaonekana hiyo hoja ni hoja yenye mashiko, anafikishwa kwenye ile chombo cha nidhamu. Kinaenda ile kamati inaenda inachunguza, ikishajiridhisha kwamba huyu mtu ametenda hilo kosa ambalo anatuhumiwa nalo, hatua ambayo inafuatia huwa inaenda sasa kwa mamlaka ambayo inakuwa ina mamlaka ya mwisho ambayo ni mwajiri wake, ambayo ndio ana mamlaka ya mwisho ya kinidhamu kwa ajili ya kuchukua hatua sasa za utoaji wa adhabu. Kwa maana kwamba ile kamati yenyewe inatoa mapendekezo tu kwamba imeona tatizo kwamba amekiuka maadili ya utumishi wa umma, inaishia pale. Alafu ile mamlaka sasa inaenda kutoa adhabu au hatua ambazo zinastahili.
sawa, bila kujali kwamba Afumwisye atakuwa makosa ama hana, lakini kwa tuhuma alizopewa akikutwa na hatia kwa namna hiyo hiyo, adhabu yake ni nini
Unajua utoaji wa adhabu unategemea vitu vingi. Unategemea kwanza mazingira ya utendaji wa kosa, na yeye mwenyewe baada ya kutenda kosa ameonyesha hali gani, kwa sababu inawezekana kuna mtu ametenda kosa akajuta, akaonyesha kwamba mazingira ambayo ilitendeka hilo kosa ni kitu ambacho labda imekuja kwenye mazingira ambayo ni ya bahati mbaya sana, akaonyesha. Kwa hiyo inawezekana pengine hata kosa lilikuwa la kuweza kufukuzwa, labda akapewa onyo au akasimamishwa kazi kwa muda fulani, au akapunguzwa labda daraja lake, au akapunguzwa kiwango labda cha mshahara wake. Kwa hiyo itategemeana na mazingira mbalimbali.
kama adhabu? Kwa uzoefu ulionao wa kushughulika na masuala haya mahakamani na kesi kama hizi, kosa kama hili analotuhumiwa nalo linatosha kumfukuza mtu kazi Kwa mara moja namna hiyo?
Kwa maoni yangu kwanza naomba nigusie kwamba hilo kosa lenyewe nafikiri ni limeingia kwenye changamoto ya maendeleo ya teknolojia. Unajua kipindi cha nyuma mtumishi wa umma kwamba atatoa maoni labda aende kwenye mtandao haikuwa rahisi. Sasa hivi inawezekana mtu alikuwa anatoa maoni tu pengine kwenye grupu tu la familia, lakini kuna mtu akalipeleka akajikuta tayari limeshaenda kwenye umma, kwa hiyo ikaleta changamoto. Kwa hiyo ninachozungumzia ni kwamba sasa hivi tuna changamoto ya kubalance kati ya maadili ya utumishi wa umma na haki ya mtu kutoa maoni yake. Kwa hiyo inawezekana mtu alikuwa anatoa maoni yake kwa nia njema, lakini kwa upande mwingine ni mtumishi wa umma, kwamba mtumishi wa umma sasa hawezi kukosoa sera za serikali kwenye hadhara. Sasa issue inakuja kwamba je, alikuwa amelenga kukosoa kwenye hadhara au ni andiko ambayo alikuwa ameliandika tu kutoa maoni kama ambavyo mwananchi mwingine yote na raia mwingine wa nchi hii ana haki ya kutoa maoni, hapo akajikuta yale maoni yale yameonekana yameenda hadharani, kwa hiyo ikaonekana sasa ameenda kukosoa serikali ambayo kimsingi ni mwajiri wake na yeye ndio mtekelezaji wa sera za serikali, kwa akajikuta ameonekana amekosoa hadharani, kitu ambacho nakuta wanasema umedhalilisha utumishi wa umma. Sasa hili ni jambo ambalo linahitaji mjadala kwamba tuna balance vipi kati ya haki ya kutoa maoni ya huyu mtumishi na wajibu wake kuhakikisha anatetea sera za mwajiri wake. Kwa hiyo hapa kidogo ni jambo ambalo lina changamoto.
Unaweza ukatusaidia kuchora mstari baina ya mtumishi kuwa uhuru wake na nafasi ya mamlaka anayoitumikia ili asiingilie kama hivyo ambavyo anatuhumiwa ameikosoa serikali, uhuru wake katika ulimwengu huu wa sasa wa teknolojia kama wanavyosema.
Mimi nafikiri ili kuondoa uwezekano wa kuingia kwenye mgogoro, mtumishi wa umma yeye abakie kama ni kukosoa, kwa sababu yeye ni mtumishi ndio anatakiwa kwenda kutekeleza hiyo sera. Sasa kiikosoa hadharani, halafu kesho yeye mwenyewe anatumwa kwenda kuitekeleza, unaona kuna mgogoro wa kimaslahi pia unatokea. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna
Na hadharani ni wapi? Ngoja kidogo hapo hapo, hadharani ni wapi? Maka siku hizi kuna hayo magrupu ya WhatsApp, kama una chat na grupu lenu la familia ama la kazini, alafu mtu mwingine anaichukua anairusha huko, wewe lakini uliandika humo tu. Hadharani kunakuwa ni wapi?
Hadharani kwa maana kwamba labda ulikuwa unaongea unahutubia watu kwa mfano, au kuna grupu ambalo unakuta ni grupu ambalo lipo wazi kwa watu wengine wa kawaida, kwa jamii nzima, hiyo inahesabika ni hadharani.
Hiyo ndo hadharani, hiyo nayo inahesabika ni hadharani.
Lakini kama mtu labda alikuwa anafanya kwenye ngazi ya familia au kwenye kikundi tu cha kwao cha marafiki, au pengine ni baina ya watumishi kwa watumishi walikuwa wanajadili jambo lao, kwa lile, kwa maoni yangu itaonekana ni haki yao tu ya kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 18 kwamba walikuwa wanatoa haki yao ya kutoa maoni. Sasa kama imeenda nje ikaenda kugusa kwenye umma mwingine ambao husiki, kwa hiyo inaweza kaonekana. Kwa hiyo mstari wake ni mwembamba sana, kujua ni hadharani au sio hadharani kidogo ni changamoto.
Asante, nakushukuru sana Edson.
Asante sana.